Kuna kitu kimoja inabidi ukijue. Pafu moja lile la bangi unalolipiga linakaa kichwani miaka hiyo mitatu. Sasa wewe umepiga mapafu mangapi mpaka leo? Mapafu mangapi umepiga? Sikiliza nikwambie, wewe utachanganyikiwa nakwambia. Unasema kuna mzimu hapa. Mzimu unatoka wapi? Mbona hakuna mzimu? Mzimu gani unasema kuna mzimu? Nyumba imekaa vizuri kabisa. Unasema kuna mzimu hapa. Haya, uko wapi mzimu? Uko wapi?
Zile ni kinga, asogei mchawi, asogei mwanga, wala asogei mdudu yoyote. Yaani ukiwa na mimi, wewe jua uko na mtu. Chochote akikupati, ataondoka yeye, mimi ataniacha hapo hapo. Chezea Sekela wewe. Mimi ndio Sekela, mtoto wa Mangula.
Mwambie anizike.
Hivi mama, ni nani mtoto wa kiume humu ndani? Mimi si ndo mtoto wa kiume hapa? Kati yangu mimi na mama Ndikimbwa, nani anaweza kumiliki hati? Nani anapaswa kumiliki hati za hapa nyumbani? Alafu we mama, hayo maukimwi ukimwi yako, magono, makaswenda ambayo uko nayo, na naona sasa anaanza kupanda kichwani mpaka unaanza kutoa vitu vya hapa nyumbani na kuanza kuvipeleka huko mtaani, si ndio? Unaanza kuwalithisha watu wengine huko. Mama Ndikimbwa ni nani hapa nyumbani? Una uhusiano gani naye? Una ukoo gani naye yule?
We Kado! Kado! Huku hakuna jini, njoo bwana. Kama tishana tishana jini jini. Jini inatoka wapi kwenye nyumba nzuri kama hii? We Kado! Kado! Njoo, huku hakuna shida yoyote bwana. Achana na huyo dada huyo wa Morogoro bwana.
Mwambie anizike.
Wadamu. Adam. Wadamu.